Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo nataka tuongee. Ambia jirani yako kuongea. Unajua kuna wakati wa kuhubiri, kuna wakati wa kufundisha. Leo nataka tuongee. Amen. Hata Yesu ambaye ndio kielelezo wetu, kuna wakati alikuwa anaongea na wale mitume wake ambayo walikuwa thenashara 12. Nami nataka tusemesane. Haleluya. Ujumbe wa leo ni hii: mwanadamu ni siri nje na ni siri ndani. Mwanadamu ni siri nje vile unamuona na ni siri ndani, ile saa ingine hatuioni. Narudia tena, a man is a mystery in the outside where we see, where we can make a decision. This is a female, this is a male. He is tall, he is short, he is fat, he is thin. But in the inside, he is also a mystery where we don't see. Nataka tuongee, tusemesane. Kiumbe mwanadamu aliumbwa na Mungu. Amen. Mungu alifinyanga udongo, kafinyanga udongo, akatengeneza chip ambayo tunaiona iko na viungo, mifumo, systems, mikono, vidole, miguu, kichwa, kile ambacho tunaona alifinyanga kutoka udongo. Na baada ya kufinyanga ikaonekana vile alikuwa anataka, imetokelezea vizuri, ikawa kile ambacho alifinyanga kama kitafanana na mwanadamu kilikuwa kitu ambacho hakina uhai. Ndiposa tusome Mwanzo 2 mstari wa 7 mpaka wa 8, inasema hivi. Genesis chapter 2 verses number 7 to 8. Inasema hivi: Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. 8. Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Edeni, akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya. Sisi tulifanywa na Mungu. Haleluya. Na wakati ametufanya sisi wanadamu, kuna kitu amefanya hapo. Nataka tuangalie mstari wa 7. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi ambao ni hai. Haleluya. Nisikilize vizuri sana. Kwa hivyo mtu ako mambo tatu. Ako na mwili, yule mavumbi ambaye Mungu alifinyanga mwili. Wakati amepulizia ikaonekana nafsi, nafsi na roho. Vitu vitatu: mwili, nafsi na roho. Na kile kiumbe ndicho kinaitwa kiumbe mwanadamu. Kiumbe wewe mwanadamu, kiumbe mimi mwanadamu. Hapo ndipo kilitokelezea. Sasa, a man is a paradox. Ni kitu ambacho hakieleweki. Ndiposa nimekuambia nje tunaona huyu ni mke, huyu ni mwanaume, tunaona huyu ni mtolo, huyu ni mfupi, na huyu ni mnono, huyu tena ni mdhini. Lakini kuna kitu kingine ambacho hatujaelewa kabisa. Kwa sababu nje yake tunaweza ona huyu ni Jina yake X. Na hapo ndipo tunataka tujue aliye ndani yeye ni jina X pia. Na hapo ndipo tunaona siri inaingilia. Na nataka niongee na mtu kwa upole sana. Kuna mtu atafaulu kimaisha, kiroho kuanzia siku ya leo. Kuna mtu ataondoka mahali amewekwa padding, amekwama, atapata kufaulu na kutembea vizuri. Ukielewa kile ambacho Roho Mtakatifu aenda kuashiria. Kwa sababu najua nimepakwa siku ya leo nije nizungumze na wewe, tusemeshane. Kwa hivyo hebu tukubaliane, kila kiumbe kiliumbwa na nani? Amini, mwanadamu, mtu aliumbwa na nani? Na Mungu. Kwa hivyo hata mwanadamu akitengeneza robot haitaitwa mtu, sawa? Hata iwe ni kitu gani kinafanana na mwanadamu haitakuwa mtu. Amen. Aha. Sasa nataka tuone aina ya watu, types of people, ili nataka tuendelee kutofautishana. Mtu wa kwanza tumeona ni mtu asili mwanadamu, the natural man. Sio tumeona sasa? Na tumeona katika Genesis 2 mstari wa 7 mstari wa 8. Tumeona mahali ametoka. Sawa? Kwa hivyo hiyo haturudii tena. Si tumeona hiyo mahali mtu ametoka. Na huyu ndiye mtu wa asili, mwanadamu. Kwani pasa kuna watu wengine? Ndio. Ndiposa tunaingiza hii somo siku ya leo tupate kuelewa vizuri. Nimekuambia mtu wa kwanza anaitwa mtu asili mwanadamu, the natural man. Andika hivyo, nakiri hivyo. Mtu wa pili, mwili ni mtu, lakini roho inaweza kuwa ya mtu mwingine ambaye ako hai au alikufa. Hebu turudi nyuma kidogo. Ule udongo mavumbi ambao Mungu alifinyanga kabla hajapulizia pumzi ya uhai, ilikuwa haina uhai, ilikuwa haina nafsi na ilikuwa haina roho. Lakini wakati Mungu amepulizia, vitu viwili vikachipuka, nafsi na roho. Haleluya. Hapo tumepelekana vizuri? Wapendwa, tuongee. Acha kuninyamazia. How can you be mute and we are talking? Tumepelekana vizuri ya kwamba Mungu ndiye alitengeneza akafanya mavumbi, akatengeneza mfano yule ambaye ataita mwanadamu baada ya kupulizia. Alafu akachuka akapulizia mapua, ikapatikana ndani ya yule mwili nafsi na roho. Haleluya. Ikapatikana nafsi na roho. Kwa hivyo tunaweza sema kwa hakika wakati mtu anakata roho, yani ameaga, ni nini inaondokaga? Eh? Ni ile pumzi ambayo ilipuliziwa na Mungu, na ni nafsi na roho. Si tunaachwa na mwili hapa. Kwa hivyo vitu viwili ndivyo vinatoweka, nafsi na roho. Basi tunaachiwa mwili. Hapo tuko sawa? Aha. Basi ikiwa wakati Mungu alipulizia ile mavumbi mfano mwanadamu, kila kitu kikaonekana kiko na uhai, kwa sababu nafsi na roho zilitokana na pumzi ya Mungu, basi ni vizuri, itakuwa vizuri tukisema ya kwamba kile ambacho kinafanya mtu awe kiumbe mwanadamu ni nafsi na roho. Tutakuwa tumesema sawa? Halo? Tutakuwa tumesema sawa? Kwa sababu ile mavumbi ijapokuwa iko na mfano sura mwanadamu, ilikuwa haina uhai. Lakini wakati Mungu ameipulizia, nafsi na roho zikachipuka, kiumbe kikawa hai na kikasimama, na hapo akaanza kuitwa kiumbe mwanadamu. Si hapo tuko sawa? So Tukitaka kusema huyu mtu jina lake X, nafsi na uhai ndio yeye, tutakuwa tumekosea? Ha? Tutakuwa tuko sawa. Haleluya. Basi hapa ndipo tunaingia mtu wa pili. Mwili ni mtu, si ni ile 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 mavumbi, lakini roho inaweza kuwa ya mtu mwingine ambaye ako hai au amekufa. Holy Spirit, help me to teach this. Hallelujah. Inataka mtu apate hii point. So ikiwa mwili unaweza kuwa mtu mwingine, lakini roho inaweza kuwa ya mtu mwingine ambaye ako hai au amekufa, basi si hapo iko na siri kubwa sana? Halo? Si iko na siri kubwa sana? Kwa sababu siri ambayo tunataka, kile ambacho tunataka tujue, huyu mtu mwingine aliingia wapi, aliingilia wapi na aliingia lini, ili akaondoa ile roho pulizo ambayo ni ya Mungu, ambayo ilikuwa imefanya mtu mwanadamu natural, mtu asili mwanadamu ambaye ni natural man. Si unaona tulikuwa na yule wa kwanza ambaye ni natural. Kwa hivyo huyu ni wa Mungu kabisa, kiumbe sawa, kimeumbika na Mungu. Lakini mtu wa pili, nani aliyemuumba akawa mtu mwingine ambaye anabebana na roho ya mtu ambaye ako hai au ambaye amekufa? Hello? Are we okay up to there? Aha. Nataka niulize mtu. Kuna wakati mtu ametenda kitendo either amezungumza, ameachilia matusi, ametukana watu, hata amepigana na watu, amekuwa na hasira kali, amevuja TV, amevuja sahani zote na masufuria, na ni yeye baadaye atakuja nunua, amevuja madirisha, milango, kisirani. Huyu ni nani? Huyu ni yule mtu ametoka kwa God kweli? Baadaye analigret, anasema, haya, ni mimi nimefanya hii kazi yote mbaya. Analia. Hata wengine wameshaua. Akikamatwa na polisi anawekwa ndani, analia sana, analigret, ni mimi nimeua. Anasema hapana. Na hapo ndio wanasaikolojia wanakuja wanatuambianga hapana, ni hasira. Si hasira. Nataka sasa nikupruvie si hasira. Au hamjai ona mtu amefanya kitendo ambacho hakiambatani na desturi yake, kama vile tunamjua mtu yule tumejua amevaa nje. Sikumefanyika hivyo? Basi hapo ndipo nataka tuingie sasa tujue ni nini hiyo. Inawezekana mtu amevaa roho ya mjomba wake. Imewezekana mtu amevaa roho ya nyanya yake, bibi. Inawezekana mtu amevaa roho ambaye ni ya baba yake au mama yake. Inawezekana ni mtu tofauti kabisa kutoka familia ambaye ako ndani yake. Na hata anaweza kuwa amevaa roho ya mchawi au mganga. Vile vitendo anafanya si vyake. So tuko na ukweli kusema ya kwamba wale watu ambao ni wachawi na waganga na madivina na mailuminati na madevil worshiper, kile wanafanya wanavaa roho ya mtu ambaye ni yule asili aliumbwa na Mungu, ili wampindue, wamgeuze, abadilike, kusudi yale matendo atakuwa akitenda sio yake mtu asili mwanadamu aliyeumbwa na Mungu, bali ni matendo ya yule mchawi, ni matendo ya yule mganga, ni matendo ya yule diviner, ni matendo ya yule Illuminati, ni matendo ya yule ambaye ni devil worshiper. Hapa kuna siri, kuna mafundisho hapa. Aha. Kwa hivyo unaweza ona mtu ulimjua ni mtu mzuri sana, akili yake poa, hana dosari hata kidogo, lakini mnakutana naye, zile nguo amevaa na si mlevi, msichana anavaa nguo ambazo ni za bedroom, nguo ambazo zinaonyeshana undani kabisa, si yeye. Roho yake kuna mtu amemvaa ambaye anaitwa mcherati, ambaye anaitwa mzizi, na kazi yake ni kuuza, na ako na bidhaa za kuuza.
Na bidhaa za kuuza ambazo hazionekani hakuna mtu ananunua. Kwa hivyo lazima avikwe manguo, atengenezwe uso ili awe yule mtu ambaye anauza bidhaa za usherati na uzinzi, na hapo ndipo kunaonekana yule mtu amebadilika. Ni roho imebadilika, mwili hujabadilika. Ni yule yule asili, lakini roho ndio imeondoka. Hai, si mtu aseme kama kuna kitu anapata. Amina. Asante dada yangu. Hakuna mtu mwingine anapata kitu. Halo? Hakuna mtu anapata kitu. Ikiwa mko sawa, lazima muongee. Lazima muongee. Haleluya. Kibiblia kuna mtu anaitwa John the Baptist, Yohana Mbatizaji. Si mnamjua? Nje mwili wake ni Yohana Mbatizaji. Lakini ndani, mtu wa ndani, roho yake ni Elia, ni Elijah. Ni wangapi wanajua hivyo? Kwa sababu ni maandiko inasema hivyo. Asante sana, kuna watu wanajua. Nje ni Yohana Mbatizaji, John the Baptist, lakini ndani yake roho ni Elia, Elijah. Kumaanisha nje tunamuona yeye ni John the Baptist, Yohana Mbatizaji. Mwili ni ule ule, tunajua ni yeye. Hata wazazi wake waliomzaa, kaka zake na dada zake, wenye kijiji aliyozaliwa au mji aliyozaliwa, ikiwa kulikuwa na shule alienda, wanamjua nje yule mtu ni Yohana Mbatizaji. Lakini ndani, wakati alianza kudhihirika, kumanifest, akamanifest kwa njia nyingine, roho yake ikamanifest na njia ya mtu ambaye anaitwa Elia au Elijah. Haleluya. Tupige Yesu makofi kwa sababu kuna watu wanalala. Ageukia jirani mwambie acha lala. Mwambie amka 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 amka. Geukia mtu mwambie amka amka amka. Mwambie tunasoma leo. Mwambie tunasoma leo. Haleluya. Yesu nje ni mwili. Anaonekana ni mwanadamu. Lakini roho ndani ni Mungu 100%. Haleluya. Tunaona nje hata kaka na dada za Yesu, hata mama yake Maria, hata Yusufu, wote wenye kijiji walimjua kama seremala, alikuwa mpiga mbao, lakini nje anaonekana ni nani? Ni yule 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 ambaye ni Yesu, lakini katika ndani ni Mungu 100%. Haleluya. Kumaanisha tunaweza ona mtu kama huyu, tunamjua jina lake ni Tim, lakini ndani yake roho yake amevalishwa, amevikwa roho ambaye ni Roho Mtakatifu. Yale mambo atatenda yatakuwa mambo ya kimaajabu kimaajabu, sio ile ya Tim tunamjua, sio ile Timu ambayo wazazi wake wanamjua au kaka na dada zake, lakini ni matendo ambayo itaambatana na Roho Mtakatifu. Piga Yesu makofi. Haleluya. Sema nimepata. Sema nimepata. Samsoni akazaliwa na Manoa na mke wake, akaonekana nje ni yeye ni Samsoni, yeye ni Samsoni mwenye madred, mwenye manywele manywele, nje inaonekana ni Samsoni, lakini wakati wa Bwana alikamchukia, akamchukia, ndani yake roho yake ikavikwa Roho Mtakatifu, anabadilika. Piga Yesu makofi. Yeye anakamata bweha 300, ambia jirani yako bweha 300, bweha 300, anazifunganisha mbili kwa mbili, alafu anaweka moto, anawakisha moto, anaachilia, zinaenda zinachoma shairi ya Wafilisti. Huyo ni mwanadamu kweli Samsoni? Hapana. Mwanadamu ni siri nje, mwanadamu ni siri hata ndani yake. Haleluya. Hai, uliza jirani unapata kitu. Muulize tena unapata kitu. Hai, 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 hai. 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 Mtu ambaye unampenda. Kama mtu mwingine alikuja na gari, mume ako ndani, yeye anafanya kazi mahali hospitali, akaletwa na gari nyingine ambayo ni ya zita cousin ambaye alikuwa ni binamu wake, akakuja akamleta kwa sababu amechelewa. Mume wake anamngojea na nyundo ile inaitangwa nini ile ni male Sio mallet, ile ingine kubwa inaitwa nini? Ile ya chuma, mallet ni ambao. Ile ya chuma nyundo kubwa. Hata hakutaka kujua ametoka wapi. Mama anaingia bedroom kubadilisha nguo za hosi. Mzee anakuja na ile chuma kubwa anamgonga. Go! Alafu akakalia kiti akasikia mzuri. Mwanaume akasikia mzuri. Hata hakuangalia mama. Baada ya kwenda kuangalia, mama ameenda. Akiulizwa ni kulia analia, hata sijui nikifanya hivyo. Ni yeye kweli? Hapana. Nje vile tunamjua sio yeye. Hata waliomfuatia kazi, akasoma vizuri katika chuo kikuu, akapata kuwa manager mkubwa sana. Si hawaliangalia CV yake, wakaona huyu ni mtu mzuri, mwili wake, umbo wake ni mzuri sana. Lakini kulikuwa na mtu alikuwa amekamata roho yake, akambadilisha kabisa, ikawa ni mtu mwingine hasira ikikuja. Ndiposa unaona mke amelala kwake au mume amelala kwake, lakini asubuhi akitoka roho inakuwa mtu mwingine. Anaenda kucherati, anaweza cherati na wanawake kama 5, mke anaweza cherati na wanaume kama 5, lakini ni yule yule mke wa mtu, mume wa mtu. Akirudi nyumbani anajipanguza tu kama hajakula kitu. Lakini roho ni mtu mwingine, imetenda mengine. Oh, Mungu atusaidie tukaelewe hii ni nini, ili matendo yako yetu tukayadhibiti. Mtu anatenda kitendo ambayo ni irreversible, kitu ambacho hakiwezi kikarudi tena, kwa sababu ameua, kwa sababu amevunja, kwa sababu amenena maneno. Wengine hutukana mama mkwe, anamuita wewe mchawi, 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 lakini sio ile mtu wa nje, ni mtu mwingine amekamata roho, kwa sababu yule mchawi ameelekezea hiyo ndoa ya huyo kijana na hiyo kijana, mume na mke hawatakaa pamoja. Ile njia atatumia ni kukamata ile roho kusudi aichafue na hasira, ili atukane la alaani mama mkwe. Sio ndoa imekwisha. Akiondoka analia, haki hata sijui nilikuwa nasema nini, hata sio mimi, sinaona kama si mimi, lakini ni yeye, lakini ni ndani ni siri, nje ni siri. Hallelujah. I can do all things through Christ who strengthens me. Hallelujah. I can do all things through Christ who strengthens me. Anatia nguvu nini? Ile roho. Hallelujah. Kwa hivyo mtu ambaye ni BA, born again, anaweza fanya matendo makuu ambayo ni ya Kristo, hata mengine ambayo Kristo hakuwafanya, kwa sababu Kristo akiwa ndani ya huyo mtu, roho inakamatwa na Yesu, anatenda matendo ambayo ni divine, ambayo ni makuu. Hallelujah. Matendo righteous, matendo mazuri. Anaokoa, anakomboa watu, anaponya watu, anaombea watu, anafariji watu, akiongea watu wanapona. Hiyo ni roho ya Yesu imekamata roho yake. Na je, mchawi akikamata roho ya mwanadamu yule yule yule, anatenda matendo ya kichawi, matendo ambayo ni ya kuvuja, matendo ambayo ni ya kuharibu, na mambo inaenda segemnege. Kitu chochote kinaharibika. Ambia jirani yako tunaenda mahali. Naelekea mahali. Mwambie ndoa hazitavunjika tena. Biashara hazitafilisika tena. Pesa hazitapotea tena. Hapa hapa nimeongea na binti fulani. Na Roho Mtakatifu akanisaidia kudeliver yeye. Huyo binti alikuwa yuwafanya kazi katika benki. Anaachiwa zile zinaitangwa pesa ambazo ziko pale kwa counter. Na kila siku alikuwa anapoteza shilingi 20,000 every day. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday. 20 times 6, how much is that? Alikuwa anapoteza 120. Akijiangalia hakuna mtu aliingia katika ile counter, ni yeye tu. Yeye anajiangalia mifukoni wapi. Hata siku moja alifanya kusachiwa na manager mwenyewe. Hata manager baadaye akajidharau kwa sababu huwezi kuguza mwanamke wa watu wengine mahali ambapo huna ruhusa. Lakini alimsachi kwa sababu alikuwa na yeye hata ana hasira na anamhurumia. Wewe ndio unabebaga pesa. How can it be every day 20,000 inapotea? Akakuja hapa. Na si mshirika wa kanisa hii. Alikuja tu akaniambia maneno.
Nikamwambia na hiyo mambo ni mazito. Lakini nikaingia katika Biblia tena nikaanza kuomba. Nikamwambia wenda siku tatu tufunge. Siku ya pili alikuwa yuasoma mahali, amekaa ako juu ya meza, amini meza anaandika. Si mwanafunzi ndio anafanyanga. Akaona mtu presence, si kuona, akasikia presence ya mtu hapa hapa hapa. Unajua sasa macho yangu hawezi ona hapa, si ni kweli? Lakini akasikia kuna mtu hapa. Akaangalia hivi, akaona suruali ni black, black kabisa. Akainua macho hivi, akaona chati nyekundu iko na mistari nyekundu na white. Akienda kuinuka kuangalia uso, kile kiumbe kikapotea. Akanipigia simu, akaniambia, pastor, kuna kitu nimesikia, nimeona. Akaniuliza uko wapi? Nikamwambia niko church. Akachukua boda akakimbia vup, akakuja. Nikamwambia hebu rudia tena. Tukaenda polepole, tukaenda polepole, tukaenda polepole. Ambia jirani yako polepole. Nikamwambia wewe unadanganya wewe. Siku ya kwanza wakati ulikuja hapa nilikuuliza swali ulidanganya. Nilikuuliza umewahi kwa mganga? Umewahi kwa mchawi? Ukaniambia mm-mm. Ambia jirani yako mm-mm. Sinaona mtoto mdogo akiwa amekula sukari vile anafanyaga, na sukari iko huku na mikono. Mm-mm. Amekula sukari. Mm-mm. Umeenda kwa mganga? Mm-mm. Nikamwambia wewe ni mdanganyifu na sikutaki hapa, enda kabisa. Mimi sihusiki na watu ambao hawataki kuongea ukweli na kuwa mkali. Akaniambia pasa, mimi siendi anywhere kwa sababu hata askofu wangu hawezi jua hii mambo, niombee nikomboe hii maneno iondoke. Nikamwambia nena ukweli, tapika ukweli. Akaniambia siku moja nikaenda mahali nilisoma kwa huu mbao kwa vikingi ya simu, nikasoma nikapiga simu, watu wakachukua wakaniambia tukutane baada ya wiki mbili na niwe nimebeba giri tatu ya kujirejista. Yaani shetani ni mbaya. Ambia jirani yako shetani ni mbaya. Na hata fungu la 10 haleti kanisani, hata vile ninamuombea, hata tangu siku aondoke hapa hajaleta kwa madhabahu hata dururu. Hebu sikia, na alikombolewa. Hebu sikia. Baada ya wiki mbili wale watu ndio walipigia. Wakaambia tuko hapa sasa. Akaelekezewa, akaulizwa, akaambia unajua mahali fulani? Unajua mahali fulani? Kuja. Akaenda huko. Akaingia ndani. Kulikuwa na wanaume wawili, kimbonge vimbonge, wamefunga maleso. Ni wale watu wa huko mwambao wa pwani. Hata hawezi tochea hii viti unakalia. Ni vimbonge vya watu, binadamu, kiumbe mwanadamu ambaye ni kimbonge kama ndovu. Na huko juu ni teacher tu. Akaambiwa kalia kwa hiyo kiti, na haongei kwa pole. Kalia hiyo kiti. Akaulizwa shida yako ni nini? Akapeana hiyo hadithi. Akaambiwa hivi, weka giri tatu hapo, kaweka. Akapewa mayai tatu. Sikia, ninajua hii kitu inaenda live. Akapewa mayai tatu. Akaambiwa ingia pale kwa choo, piga. Akapiga ya kwanza, akaona ni yai, ikaanguka hapo. Akachukua ya pili akapiga, akaona ni yai, ikaenda hapo. Akachukua ya tatu akaenda kupiga, ikawa hakuna kitu, ni hewa. Hata yeye akastuka kwa sababu ilikuwa yai. Akaulizwa wakati alirudi, umemaliza? Lakini ya tatu hakuna kitu. Akaambia walichukua roho yako wakaiweka katika bahari ya Hindi, Indian Ocean. Na sisi sasa tutachukua roho yako tuifiche wasichukue, tutairudisha ili wasichukue tena. Nikajua siri sasa. Wao ndio wanamfanyia hiyo hera kila wakati, zinaenda kwao direct. Hello? Hii sikwambii uamini au ukatae kuamini, shauri yako. Nilisema leo nikufundisha tusemeshane, ukikubali utaenda mbali. Ndiposa unaona wakati wengine mtu ambaye akili ni sawa, amesoma CV ni nzuri, ameajiriwa kazi nzuri, anakaa chini anaandika barua, I have resigned, na anapeana. Akirudi nyumbani analia, nimefanya nini sasa? Nimefanya nini sasa?
Sio yeye alifanya, ni mtu amevaa roho yake ambaye anataka kumwangamiza akae katika kiasara. Unaona binti mzuri ako na mume mzuri kabisa, lakini siku moja anaamka tu, hata sikutaki wewe, wewe ni mbaya, wewe ni kama pepo. Anatukana, laani mzee, analaani mzee, hata watu wenu sio wazuri, siwataki, kisirani nini. Anachukua nguo zake anaenda. Akifika nyumbani kwao tu, ile roho nzuri inarudi, anaanza kulia. Sasa nimefanya nini? Nimevuja doa, nimevuja doa. Hey, mama nipeleke, baba nipeleke. Wakirudi kule, mzee hataki, hata watu wao hawataki, kwa sababu yale maneno huyu binti alitoa ni laana, ni kisirani, ni mchawi tu na pepo, wanaweza dodoka hiyo maneno. Doa inavujika. Unaona watu wengine pesa zao zikiwa ndani ya pochi, kibeti chao zinapotea, wanagombana mume na mke ndani ya nyumba. Wewe ndio uliimba pesa, wewe ndio. Hai. Mume anamuuliza ni miaka ngapi tumekaa na wewe, nimewahi kukuimbia, hakuna mtu mwingine, wewe ndiye mwizi, wewe ndiye unachukua. Wanagombana kiasi, wanapiga, wanararuana. Lakini kuna roho. Mnanielewa? Sasa yule binti akanipatia ile story, nikaelewa. Na Roho Mtakatifu akanisaidia kukomboa yule binti. Lakini ile deni ambayo ilikuwa katika benki ilikuwa 900,000 na alikaa kwa hiyo bank alipe. Unanielewa? Kuna maroho yamekamata roho za mtu. Kiumbe cha pili ambayo tumesoma ni mwanadamu asili, lakini ndani ni mtu mwingi. Tumeona hasara ile ambayo imeonekana na yule mtu. Aha. Tuone mtu wa mwisho ili tukaweze kufunga. Tukiwa hapo hapo kuna kitu ambayo nimekumbuka. Mark 5, Marko 5 kuanzia mstari wa kwanza. Kuna yule legion, sema legion. Roho yake ilikuwa imekamatwa na mapepo 2000. Mnanielewa? Nje alikuwa yule mtu ambaye alizaliwa na baba na mama, ako na kaka na dada, ako na watu ambare yao, ako na watu wa kijiji chake. Kuna watu walienda shule na wao, wakaenda chekechea, primary, shule ya msingi, upili, hata wakaenda mahali alifika, na wanadamu kama yeye wanamjua, lakini yeye roho yake ilikuwa imekamatwa na mapepo 2000. Vitendo vyake, kwa sababu alikuwa na watu ambao wanampenda, waliozaliwa pamoja naye, walimshika wakamfunga mikono na pingu na minyororo, wakamvalisha nguo, wakamrudisha nyumbani. Lakini kwa nguvu za zile mapepo, roho yake imekamatwa, anazikata, anatoroka, anarudi makaburini, anachukua mawe, anajikatakata, anajikatakata na kukaa katika makaburini. Watu wengine ukiwaona wakitembea katika mji huu, ukiwaona wakitenda vitendo vingine ambavyo vinaonekana si binadamu na ni binadamu, sio wao, roho zao zimekamatwa. Lakini wakati umefika wapendwa, wakati umefika wapendwa, Farao lazima wasirie watu wa Mungu wakamfanyia ibada katika jangwa, safari ya siku 3. Piga Yesu makofi, haleluya, haleluya, piga Yesu makofi. Unajua Farao alisema nini? Yeye ndiye mtu wa Nailo, ni yake, kila kitu ni chake, lakini tunajua yeye ni joka ile ambayo inakaa Naili. Yeye ni shetani, anakaa katika mto Naili, na tena alikuwa mfalme wa Misri, alikuwa Farao wa Misri. Kwa hivyo inawezekana watu wawe mamaneja, wawe watu ambao ni wakuu, wawe kila kitu, lakini ndani ya mtu wa ndani, rohoni, wawe ni majoka, wawe ni matetani. Lakini lazima tuelewe kuanzia siku ya leo tumepewa mamlaka na uweza. That is why Jesus Christ was manifested so that he can destroy the works of the devil. Piga Yesu makofi, haleluya. Shangilia Bwana, shangilia Bwana, shangilia Bwana. Ambia jirani yako tunaenda mahali, tunaenda mahali. Usichukulie mambo hivi hivi. Mwanadamu ni siri nje na mwanadamu ni siri katika ndani yake. Haleluya. Mke na mume wamelala kitanda moja na amejifunika na makomfota, lakini mmoja ako kwa simu, ako katika pornography. Na wako hapo tu. Mwanadamu ni siri nje, mwanadamu ni siri ndani.
Wengine wamelala pia, mke na mume. Hapo mume anakorota tu. Oh, oh. Mama anachati na mwanamke mwingine best yake ya kando. Wanachati hapo. Mwanadamu ni siri nje, mwanadamu ni siri katika ndani. Haleluya. Lakini Yesu anamuelewa. Ukiwa na roho wa Bwana unaelewa. Unaelewa yule mtu. Haleluya. Kwa sababu matendo mengine tukiyaona, wale ambao wako ndani ya Yesu, wako katika rohoni, tunajua huyu mtu amekamatwa roho yake ndani. Bwana Yesu atusaidie. Haleluya. Kwa hivyo matendo mengine tuangalie watu na tuwavumilie. Hapa ndipo unaona kuna kuwa na msamaha na ukombozi. Ambia jirani yako msamaha. Sema msamaha na ukombozi. Tukikomboa yule mtu kupitia nguvu za Roho Mtakatifu na tumsamehe, anarudi yule mwanadamu asili aliyeumbwa na Mungu katika shamba, akawekwa katika shamba la Edeni. Sio ni sawa? Kwa hivyo tumekubaliana watu wako tofauti. Haya, cube tatu ambayo ya mwisho. Malaika aliyegeuka kuwa mtu. Malaika aliyegeuka. Naona mmeniangalia, lakini ni kweli. Hebu sikia. Aliyetokelezea Maria alikuwa malaika au alikuwa mtu? Alikuwa Jibraili, sawa? Okay, hebu tuondoke katika huo mfano. Aliyetokelea mama yake Samsoni na baadaye akatokelezea Manoa alikuwa nani? Mungu nisaidie. Mungu nisaidie. Haya, hata hiyo mfano haingii. Aliyetokelezea Abrahamu walikuwa watu watatu, walikuwa malaika. Hebu uko na microphone, hebu ongea. Wewe ni pastor, lazima ujue.
Wakati walitokelezea Abraham, walimtokelezea kama binadamu, lakini baadaye katika maandiko ndipo tunasoma kujua kwamba walikuwa ni malaika.
Pigia pastor makofi, haleluya. Hao walikuwa watu tatu watakatokelezea Abrahamu, na Abrahamu akawakaribisha kama wanadamu. Wakakaa chini ya mti kivuli. Akaingia ndani, akatoka na maziwa mala. Akaja akawapatia, wakateremsha. Akaambia wale wafanyikazi, chinja ndume hii. Akaambia mama, tengeneza mikate ya kuoka. Baada ya dakika chache nyama zikaletwa na mikate wakararua. Na hapo ndipo wakiondoka walikuwa naenda kuharibu Sodomu na Gomora. Ndiposa wakaanza kumwambia siri ya mahali wanaelekea. Kwa hivyo yawezekana ukaribishe malaika kwa sura binadamu. Haleluya. Na hata tunasoma wengi wamekaribisha malaika kwa sura binadamu pasipo kujua. Haleluya. Nimesikia stori za wachungaji, anasema kuna mtu alimtembelea akamletea hiki na kile, lakini baadaye yule mtu akatoweka, na alikuwa mtu kiumbe wanadamu, lakini waliongea wakaongea na akaleta vitu, lakini baadaye kile kiumbe kikatokea. Kwa hivyo kuna malaika wanajigeuza kuwa wanadamu. Inawezekana wawe aina mbili. Kuna malaika watakatifu na kuna malaika waovu. Kwa hivyo tukisema kuna majini ni sawa. Jini inaweza kuwa binadamu na itembee na ivae uso wa mwanamke ambaye ni msupu sana, na itembee na swagi ya mwanamke ambaye ako sawa. Jini inaweza vaa sura ya mwanaume na ivae swagi nzuri sana na itembee na iwe mwanaume wa kisasa, lakini ni jini imejigeuza inakuwa mwanadamu. Hii yote mafundisho mchungaji inatupeleka wapi? Nataka ujue kitu. Haleluya. Sisi tumeumbwa, tumepatiwa nguvu ambao ni juu ya maroho haya ya majini, maroho za wachawi na waganga na mailuminati. Tukikaa katika utakatifu na haki na tupate kuelewa neno, kuna kitu tunapata na tunapata kuwa juu ya hizi maroho. Nataka niongee na mtu mpendwa. Kuanzia siku ya leo umejua kuna viumbe vitatu vinafanana na mwanadamu. Kiumbe ya kwanza, twende kiumbe ya kwanza, mwanadamu asili, that is the natural man. Sawa sawa. Kiumbe wa pili, mwanadamu ambaye nje ni mwanadamu lakini ndani ni mtu mwingine. Kiumbe wa tatu, malaika ambaye amejigeuza kuwa mwanadamu. Hii ni siri ambayo tunastahili kujua ili tufanye kuelewa. Watu wanasema nyumba kuna rushwa mawe na wanagogwa na mawe. Puk, puk, puk. Watu wengine huchapwa, huchapwa mijerende. Shwa, shwa. Unasikia ndani ya nyumba ni kulia tu. Na wewe ikiwa huo si wa nyumba hiyo huchapwi, lakini unasikia mijerende ikipita, unasikia hiyo imeenda kabisa. Shwa, na mtu analia kabisa. Wengine wanaweka nyungu ndani ya jiko. Ikiendelea kuiva kuiva, mchanga unaletwa, inaharibiwa. Na saa ingine wanakuambia wanaona mtu. Hapo ndipo madaktari wale ambao ni psychiatric wanasema ni kichwa imefanya nini? Nataka mtu anielewe vizuri sana. Mimi sisemi daktari hana kazi, ana kazi yake. Lakini hata mimi niko na kazi yangu na nipoza ninakufundisha. Haleluya. Na nimekaa chini nikafundishwa. I'm not a quack. Nimeenda shule. Mnanielewa? Kwa hivyo nilikuwa nataka siku ya leo uelewe ili upate kupiga vita sawa sawa. Upate kushinda. Haleluya. Nataka uinuke na miguu yako sasa. Nilikuambia sitakuweka, nataka tuende katika open air. Tukawaokoe misukule ambao wamekamatwa na roho zao zimekamatwa na wachawi. Tukawafungue, tukawalete katika madhabahu ya Bwana. Piga Yesu makofi, haleluya. Piga Yesu makofi, haleluya.